Aliyekuwa mgombeaji kiti cha mwakilishi wa wadi kaunti ya Kakamega Hadija Nganyi ameshutumu vikali Rais Uhuru Kenyatta kwa kuipa kisogo masuala muhimu yanayowazonga wananchi na badala yake kuegemea masuala ya kisiasa.
Mimi nataka kuambia rais wetu, watu wa Western, Wakenya ambao wameathirika na mafuriko, Wakenya ambao wameathirika na mambo na corona, Wakenya ambao nzige zimekula mifugo zao, wako na haki ya kusaidiwa na serikali. Na sisi tunashangaa, badala ya rais wetu aangalie vile watu wetu watakula, wasilale njaa, yeye anashughulika kule juu na kung'oa watu kwa viti za kisiasa na kusema anatengeneza siasa ya 2022. Sasa mimi najiuliza, hiyo siasa ya 2022 kama hata angalia nyinyi maskini ambao ni nyinyi ndio huwa mnapiga kura, ni nani atawapigia kura 2022?
Hadija aliyekuwa ameandamana na viongozi wengine kutoka eneo la Magharibi walipowatembelea walioathiriwa na mafuriko katika wadi ya Itenje, eneo bunge la Mumias Magharibi, wanaiomba serikali kuwajengea makazi maalum.
Hao watu wajengewe manyumba, hiyo tulikuwa tunasema hivyo, lakini sasa inapatikana ya kwamba itawekwa kwa another budget. Na pia chakula, waweze kupata chakula, kwa sababu sasa ile wamefukuzwa katika mashamba yao, katika manyumba zao, vitu zao zimeharibika. Hata wale wamepanda, kuna wale wamepanda karibu na mto, mto imekuja imefagia yote. Sasa kama County Assembly tunataka tukuje mikakati kamili ya kwamba tunaweza saidia wale ambayo mimea zao zimefagiliwa na nyumba zinastahili kujengwa, na pia chakula ile itapatikana kidogo tuwapatie.
Kwa upande wake, afisa wa jinsia na mipango katika afisi ya gavana wa kaunti ya Kakamega Penina Mkabane ametoa wito kwa wahisani wengine kuwasaidia waathiriwa hao wakati huu mgumu.
I know the challenges that the women are facing, and especially the children. In such a situation, usually it is the elderly, the women and the children who suffer the most. And therefore, as we wait for the appropriation of funds through the assembly, we decided out of my own initiative and that of the Ministry of Social Services to start a funds drive to be able to achieve this. And through the Secretariat of Gender from the Council of Governors, they are still organizing for more support and relief.
Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Uma.